Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kumbe tukiona mtu anaanguka anguka kwenye dhambi haraka haraka kirahisi, huyo mtu neno la Mungu aliko ndani ya moyo wake, kwa sababu neno la Mungu likiwa ndani yako, unaweza ukawa unataka kukosea namna hii, Roho Mtakatifu atainua andiko huko ndani litakalokukemea. Unajikuta kabisa unaenda kwa jamaa, mmeshakubaliana, kashakununulia chips sana, umekula pizza zake sana, siku hiyo unasema Bwana ameinvest sana, ngoja niende mara moja tu. Na wakati unaenda ukiwa njiani unasikia huku ndani, usizini, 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 usizini. Na hilo andiko halikuachi. Unaweza ukajikaza, unaenda mpaka unafika kwa jamaa. Ukifika kwa jamaa, wakati unaingia mlangoni, Roho Mtakatifu anainua andiko lingine, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Ukijikaza ukaendelea, unaingia mpaka na chumbani, akianza tu kukufungua blouse, Roho Mtakatifu anainua andiko lingine, na wazinzi hawatauona ufalme wa mbinguni, na wazinzi hawataingia mbinguni, maana wazinzi sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Unajikuta umeacha blouse kama Yusufu, umekimbia bila shati. Why? Kwa sababu ya neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu litakusaidia usikosee. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi, kwa sababu dhambi yoyote inaanzia ndani ya moyo. Dhambi yoyote inaanzia moyoni. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende.